Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu sisi kukutana tena katika channel ya Gidion Online TV. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu na ya ajabu ambayo amekuwa akitenda kupitia mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Nikukumbushe tu, hii ni huduma ya maombi na maombezi iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon akiwa pamoja na mke wake mama mtumishi. Lakini kwa siku hii ya leo tutakwenda kukufurahisha kwa sababu ile furaha ambayo anakuwa nayo mtumishi wa Mungu, lile tabasamu ambalo anakuwa naye, lile joto ambalo anakuwa nalo, ile hali ya furaha, ile suti akija nayo anaonekana katika muonekano wa tofauti. Leo tuko na yule mwandalizi ambaye anamfanya, anamsababisha kuwa vile kuonekana nadhifu, mwenye kupendeza, anaonekana juu hadi chini. Tupo na mama mtumishi hapa siku hii ya leo, atakwenda kuzungumza na wewe mtazamaji wa Gift Online TV, wa Gidion Online TV, usikie mengi ambayo yako mbele yetu kwa siku ya Jumapili. Itakuwa ni Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tunazungumzia uweza wa Mungu katika mawe. Tumejua tukiona uwezo katika sehemu mbalimbali, lakini Jumapili ya tarehe 21 ni Jumapili ambayo sio ya kukosa, ni Jumapili ambayo itakuwa na miujiza, matendo ya Mungu ya aina ya tofauti. Nikukumbushe, ukiwa unakuja kwenye huduma ya Mlima Moria Ministry, kama unatokea Moshi mjini ama unatokea Arusha, kituo ni kimoja, utashuka kituo cha mashine, utavuka barabara. Kama unatokea Arusha, utaona bango kubwa la ratiba za ibada ambayo ni Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa saa ni saa 8 mpaka saa 11, lakini siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Wote mnakaribishwa. Mimi ni Esther Mamkwe, nitakuwa na mhudumu mwenzangu, lakini pia kama nilivyokuambia tuko na furaha ya mtumishi wa Mungu Gideon. Atakwenda kuelezea mengi, atakwenda kukwambia mengi. Kwa hiyo usitoke hapo ulipo, endelea kuangalia Gidion Online TV uweze kujifurahia mengi sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Evans Mamkwe.
Ndio.
Ambaye ninayekuletea mafunuo neno la Mungu yanayofanyikaga siku za Jumapili.
Ndio.
Basi kabla sijakujiri nini kitakachoenda kufanyika katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025.
Ndio.
Ambapo kutakuwa na mafunuo neno la Mungu mazuri sana yanayohusu uweza wa Mungu katika mawe.
Ndio.
Kwa akili za kibinadamu, tunaona mawe yanatumika katika sehemu mbalimbali.
ndio, Ndio.
Katika ujenzi, katika urembo na vitu mbalimbali.
Ndio.
Lakini leo tunamshukuru Mungu kupitia somo hili jipya ambalo tutaenda kujifunza kumbe mawe yana uwezo wa kimungu.
Ndio.
Ni kivipi? Mimi na wewe hatuelewi.
Yeah.
Tunamkaribisha mwenzetu.
Sawa.
Haleluya.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Mama Mtumishi Gideon, mtendakazi katika huduma ya Mlima Moria.
Ndio.
Kama mlivyosikia kwa hawa watangazaji au watumishi wa Mlima Moria, ni kwamba Jumapili kuna mafunuo ambayo yataenda kuelezea juu ya uwezo wa Mungu katika mawe.
Ndio.
Basi kwa kifupi, hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 18. Ukiwa na nafasi soma mpaka wale wa chini ili kuokoa muda.
Ndio.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake.
Ndio.
Akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake.
Okay.
Kwa hiyo jiwe katika neno la Mungu linaelezea kama ukumbusho katika kitabu cha Mwanzo 28:17.
Okay.
Alipotoka kule kwa mjomba wake, alifika njiani akakutana na matatizo mengi, lakini alipofika njiani akachukua jiwe akaliwekea chini ya kichwa chake, ndipo akaota yale maono aliyoonyeshwa na Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo karibu Jumapili katika hilo tutalielezea, lakini haijaishia hapo tu. Kuna kitabu cha Samueli mlango wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari ule wa 49.
Okay.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja Akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Okay.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hapa pia tunaona uweza wa Mungu katika mawe. Haya mawe ni kwamba Goliath alipokuwa amewadharau wana wa Israeli, wakawa wamelitukana jina la Bwana Mungu wa Israeli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nani Daudi akapewa ujasiri au kibali cha kwenda kupigana na huyu Goliath. Kwa hiyo alichukua jiwe ambalo yalikuwa mawe matano, kwa mambo ya rohoni ni huduma tano za kazi ya Bwana.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo akachukua ile jiwe akampiga nalo katika paji la uso Daudi Mfilisti Goliath akaanguka chini akafa, kwa sababu alikuwa amelitukana.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo hapa pia tunaona jiwe linaweza likawa ni silaha.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Alafu tukaangalia tena kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 24, kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 mstari ule wa pili. Tuangalie tena jiwe. 28 mstari wa pili. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Amina.
Hapa pia tunaona jiwe. Lile jiwe lilikuwa limewekwa kama mlango kuzuia lile kaburi kwamba Yesu asitoke kaburini.
Ndio. Ndio.
Hili lijiwe likawa kizuizi au mpaka.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukawekewa jiwe katika biashara yako, haitasonga mbele, kama mpaka.
Ndio. Ndio.
Ukawekewa hata kule kwenye makaburi mengi ambayo ya zamani yalikuwa hayajengewi kama wanavyojengea sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa walikuwa wanapanga mawe kwenye ile kaburi kwamba ni mpaka, ili kaburi halitasogea tena, halitasogezwa. Kwa hiyo jiwe linaweza kutumia kama ni mpaka au kizuizi cha mtu kutokusonga mbele. Kwa mtu anaweza kutumia ili jiwe, wachawi au waganga wakalitumia kama jiwe, wakalitumia jiwe kama kizuizi au mpaka kuwekea katika maisha yako, kwamba tumeweka hili jiwe tumelinenea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana hata Yakobo alilipaka mafuta akalinenea lile jiwe likawa ni madhabahu.
Ndio.
Kwa hiyo na hapa pia kwenye hili jiwe la kumzuia Yesu asitoke kaburini ni kizuizi au ni mpaka, kwamba hatatoka hatasonga mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo nalo ni neno la Mungu katika kuhusu uweza wa Mungu katika mawe. Na pia hapo hapo kwenye Mathayo 16, kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18.
Ndio. Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Okay.
Mwamba ni nini? Mwamba ni jiwe.
Ndio.
Kwa hiyo akaambiwa Petro, wewe utasimamia wenzako, wewe nimekuchagua, nitakujenga katika mwamba ambao ni hili jiwe.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo nakuomba mtu wa Mungu kwa furaha kubwa na kukaribisha katika ibada ya Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 9, uje usikilize hili neno, na pia litakufungua katika maisha yako, kwenye biashara, kwenye ndoa, hata maendeleo yako au uchumi wako.
Amina. Ndio. Ndio. Amen.
Kuna jinsi mtu amekuwekea jiwe, mchao, mganga, hata mizimu ya kwenu pia waliweka mpaka kutumia jiwe.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo karibu sana kwenye huduma ya Mlima Moria Jumapili, ukutane na mtumishi wa Mungu Gideon ambaye Mungu amempaka mafuta kutumika mahali hapa.
Ndio.
Kupitia haya mafunuo utakwenda kufunguliwa. Karibu sana sana sana, na Mungu akubariki.
Amina. Mtazamaji wa Gidion Online TV, huyo ndiye kipenzi furaha ya mtumishi wa Mungu Gideon. Tunaona Mungu akisema anakupa kufanana naye, tunaona mafunuo anayotumia mtumishi Gideon, lakini tunamuona mama mtumishi anapita mule mule kwenye neno amefundisha kwa ufasaha kabisa. Lakini nikukumbushe, siku ya Jumapili usipange kukosa. Karibu hemani mwa Bwana saa 6:30 mpaka saa 10:30, bila kusahau sadaka. Tunajua maombi yanasindikizwa na sadaka, maombi yanaambatana na sadaka. Magdalena, sijui kama una chochote cha kuambia watazamaji wa Gidion Online TV.
Mi sina chochote ila nawakaribisha tu siku ya Jumapili ambapo tumepata neno lizuri kuhusu uwezo wa Mungu katika mawe.
Ndio. Amina.
Mi mwenyewe nimejifunza kitu.
Ndio.
Nilikuwa sijui kama mawe yana uwezo wa kimungu.
Ndio.
Kwa sababu nikiangalia kama Kama Daudi, mawe aliyokuwa amebeba mfukoni yalikuwa ni kama yale ya kuchezea.
Ndio. Ndio.
Lakini alipokuwa akimwangalia yule Goliath alikuwa ni pande la mtu.
Ndio.
Yale mawe yana uwezo wa kimungu kivipi?
Ndio.
Kwa hiyo Daudi akabeba lile jiwe akasema, mimi naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Akachukua kile jiwe akampiga nalo, akaa kwenye kombeo akampiga Goliath, ndipo akafa.
Amina.
Kwamba tunaona kwamba najifunza kwamba kumbe hata jiwe naweza nikalibeba leo hii, nikalisema nalo, nikasema nalo, nikakupiga wewe Esther na ukajeruhika.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kumbe kwa tukisoma, tukiangalia hapa jiwe linasema, jiwe linanena, kumbe na jiwe linasikia.
Ndio. Amina.
Kwa leo nimejifunza mengi kupitia somo hili. Mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, nikukumbushe tu yamkini kama tulivyomsikia mama walipomaliza kumzika Yesu aliweka jiwe mlangoni pa kaburi kwamba kizuizi asitoke tena. Yamkini kwenye biashara yako wamechukua jiwe wamekuwekea, usione tena mbele, usitoke. Lakini kupitia maombi haya ya siku ya Jumapili tutamuona Mungu isivyo kawaida.
Amina.
Mimi na wewe mtumishi Esther. Sijui kama una lolote, ndio hivyo tu.
Nimwambie tu mtazamaji endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili tuendelee kuwa familia ya mtumishi wa Mungu Gideon. Kwa heri.